A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea ndugu zangu na kisa cha kusilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati uliopita tulizungumzia kisa hichi kama ufunguzi, tukaanza na kuitaja nasaba yake. Baada ya kuitaja nasaba yake, tukataja bishara za mwanzo mwanzo za kusilimu kwake. Bishara ya mwanzo ni ile bishara ambayo waliiona watu ambao walisafiri kwenda Habasha, na bishara yenyewe ilikuwa ni upole wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na kuonyesha kuhuzunika kwa watu hawa kutoka. Tukiwa tunaendelea na bishara nyingine kabla ya kuingia kwake katika Uislamu au kabla ya kuitamka kwake shahada, bishara nyingine ya Umar ilikuwa ni kusikiliza kwake Qur'ani. Qur'ani tukufu kama tunavyoitambua na miujiza yake iliyomo ndani yake na namna ilivyopangika Qur'ani tukufu na maana zake zilivyopangika na zilivyokuwa na athari katika Uislamu, basi nayo Qur'ani ilikuwa na mchango mkubwa katika kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alikuwa ni mtu mstaarabu, alikuwa ni mtu mwenye maarifa, alikuwa ni mtu mwenye elimu, akiijua lugha vizuri, na hata alivyoingia katika Uislamu alikuwa ni faqihi mzuri. Kwa hiyo kutokana na elimu yake ya lugha ilimsababishia yeye apate kutambua zaidi yaliyomo katika Qur'ani, na ilimsababishia yeye afungike zaidi na atekeke na hii Qur'ani kutokana na kupangika kwake. Amepokea Al-Imamu Ahmad katika musnad yake kuelezea habari kutoka kwa Umar ibn al-Khattab mwenyewe. Amesema ya kuwa siku moja alitoka kabla ya kusilimu kwake, alitoka na kukusudia kwenda kumkera Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikusudia kwenda kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika kutoka kwake huko, bahati mbaya au bahati nzuri, akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari ameshamtangulia katika msikiti wa Maka, na tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika swala yake anaendelea na kuswali. Akasema Umar, nikakaa nyuma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamsikiliza nini anafanya. Akafungua swala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akaanza kusoma surati Al-Haqqa. Alivyoanza kusoma surati Al-Haqqa, Umar anasema nikawa ninastaajabishwa sana na mpangilio ule wa Qur'ani ulivyo, jinsi ilivyopangika. Nikasema wallahi, huyu Muhammad ni mtunga mashairi tu kama walivyosema Makuraish, wala hawajakosea. Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa tayari ameshafikia katika kauli ya Allah isemayo innahu laqur'anu innahu laqawlu rasulin karim, hakika ya hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mkarimu, mjumbe mtukufu, mjumbe wa heshima. Wama huwa biqauli shair, wala si kauli ya mtunga mashairi. Qalilan ma tu'minun, basi ni machache munayoyaamini. Faqultu, akasema Umar, kahinun. Subhanallah, huyu Umar anasema katika nafsi yake kwamba Muhammad tayari kashageuka, Katoka kwenye utunga mashairi, sasa kaingia kwenye ukuhani. Kawa kuhani huyu Muhammad. Alima ma fi nafsi, amekitambua kile ambacho nilikuwa ninakifikiria mwenyewe ndani ya nafsi yangu. Ama kweli huyu ni kahin, kweli huyu ni kuhani. Akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala hii Qur'ani siyo kauli ya kuhani, qalilan ma tadhakkarun, ni machache munayo yakumbuka. Hapo akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam Surat al-Haqqa kwa kisomo chake hicho. Umar akasema baada ya kusikia na kuona madhari kama hii mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Umar, tangu hapo Uislamu ukaingia katika moyo wangu kila sehemu, na haukuacha hata chembe moja ya moyo wangu isipokuwa Uislamu uliufunika moyo wangu wote. Hiyo ni riwaya moja ya Umar ibn al-Khattab kusikiliza Qur'ani. Lakini kuna riwaya nyingine ambazo zimekuja zinasema ya kuwa siku moja Umar ibn al-Khattab wakati anatafuta njia ya kwenda kukaa na wenzake, kila majlis anayopita, kila maskani anayopita, hakuti mtu akiwa amekaa katika maskani hiyo. Akasema Umar, subiri niende kwa mtu fulani muuza pombe, huenda nikakuta pombe nikanywa. Bahati mbaya, anasema Umar, nilivyokwenda kwa yule mtu sikumkuta. Kisha nikasema bora hata niende zangu kwenye Kaaba nikafanya tawafu. Asema akaenda katika Kaaba akafanya tawafu yake, akazunguka mara 7. Wakati anazunguka akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali. Baada ya kumaliza tawafu yake akasema, bora nikasikilize kisomo cha Muhammad nimsikie anasema nini. Akajificha Umar ibn al-Khattab, akajificha na kujibanza, akawa anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kujificha kwake alijibanza nyuma ya Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko upande mwingine na yeye akakaa upande mwingine. Anasema Umar ibn al-Khattab anasikiliza kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kusikiliza kwake akawa anamsogelea, anajisogeza karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anavyosikiliza kisomo ndio anazidi kuvutika na kujisogeza karibu, anaona kama kule mbali aliko hasikii vizuri. Anasema akasogea mpaka ikabakia yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichowazuia wasionane ni sitar peke yake, ni pazia tulile katika nguo ya Kaaba ndio ambayo imezuia baina ya Umar kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Umar. Akakaa hapo akasikiliza Qur'ani. Anasema alisikiliza Qur'ani mpaka ikaingia katika moyo wake. Ilivyoingia katika moyo wake, Uislamu ukaingia katika nafsi yake. Akalia Umar, anasema akalia kilio kilichokuwa kikubwa sana, mpaka akahofia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshtukizia ile habari ambayo inaendelea. Lakini akasema akabakia sehemu yake ile ambayo alikuwa amekaa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza swala yake na akaondoka, yeye akabakia pale pale. Hichi ni kisa cha Umar ibn al-Khattab kusikiliza Qur'ani. Ni bishara miongoni mwa bishara zake yeye kuingia katika Uislamu. Bishara nyingine za kuingia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika Uislamu ni kuslimu kwa dada yake. Dada yake huyu ambaye anaitwa Fatima bint al-Khattab, na kusilimu kwa mume huyu wa dada yake ambaye yeye anakuwa ni shemegi yake ambaye anaitwa Said ibn Zaid. Kusilimu kwa watu hawa wawili kadhalika ni katika bishara au katika athari ambazo zilipelekea naye Umar ibn al-Khattab kuingia katika Uislamu Na leo biidhnillahi taala tutasimamia hapa. Kipindi kinachofuatia tutaendelea na kisa cha kusilimu kwa dada yake, na tutakizungumzia kwa ufupi tu kwa sababu ni kisa ambacho chahusiana na Uislamu wa Umar. Kwa hiyo tutakizungumzia katika sehemu ile ambayo chahusiana na kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.